Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea kutoa darsa hizi, na leo nitakufundisha swala hii. Nenda kaiswali siku ya Ashura, yani mwezi 9 usiku kuamkia mwezi 10. Usiku wa kuamkia mwezi 10 Ashura, nenda kaiswali swala hii. Yani ikifika mwezi 9 usiku sasa kuamkia mwezi 10 kesho, ule usiku wa mwezi 9 kuamkia mwezi 10, nenda kaiswali swala hii, utapata faida kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla arba'a rak'atin, mtu yoyote atakayeswali raka 4 yauma Ashura, usiku wa kuamkia Ashura, yani mwezi 9 kuamkia mwezi 10, ukaswali raka 4 hizi, wa qaraa fi kulli rak'atin fatihatal kitabu marratan wahida, katika rakaa zote 4 kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja, wa idha zulzilatil ardu zilzalaha mara moja, wa qul ya ayyuhal kafirun mara moja, wa qul huwallahu ahad mara moja. Kwa raka 4 hizi usiku wa kuamkia siku ya Ashura mwezi 10 ukaziswali raka 4 hizi, kila raka moja ukasoma alhamdu mara moja, kisha ukasoma idha zulzilatil ardu zilzala mara moja, kisha ukasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, kisha ukasoma na qul huwallahu ahad mara moja katika raka zako zote 4. Raka ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na sura hizo. Raka ya pili ukasoma alhamdu mara moja na sura hizo. Raka ya tatu ukasoma alhamdu mara moja na sura hizo. Raka ya nne ukasoma alhamdu mara moja na sura hizo. Kwa utaswali kama vile unavyoswali ya dhuhuri. Yaani utaswali raka ya kwanza, ya pili utakaa tahiyatu, utakuja juu, utaswali raka ya tatu na raka ya nne, utamalizia katika raka zako zote nne. Kwa raka zako zote zile nne utasoma alhamdu, kisha utasoma na sura hizi kwa kila rakaa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa rakaa zako zote nne utakuwa umesoma alhamdu mara moja, utasoma idha zulzilatil ardhu mara moja, utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, utasoma qul huwallahu ahad mara moja katika kila rakaa. Kwa rakaa zako zote nne, kila rakaa moja utasoma sura hizi. Katika kunuia utanuia na waitu usalli arba'a rak'atin salatu yaumi ashura lillahi ta'ala, unafunga swala. Na waitu usalli arba'a rak'atin salatu yaumi ashura lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Raka yako ya kwanza, raka yako ya pili utakaa tahiyatu, utanyanyuka, utakuja raka ya tatu, utakuja raka ya nne kama vile swala ya dhuhuri. Lakini hakikisha kila raka moja utasoma alhamdu mara moja, na utasoma idha zulzilatil ardhi mara moja, na utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, na qul huwallahu ahad mara moja. Katika kila rakaa utasoma sura hizi zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayefanya hivi, anasema ghafara Allahu ta'ala lahu dhunuban 50 aman madiya wa 50 aman mustaqbala. Mtume Muhammad anasema mtu atakayeswali swala hii, ghafara Allahu ta'ala lahu dhunuban 50 aman madiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita, wa 50 aman mustaqbila, na Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 ijayo. Kwa ukiswali swala hii siku ya Ashura, yani mwezi 9 ile wakati wa usiku mpaka mwezi 10 Ashura, ukiswali swala hii basi Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita, na Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 ijayo mbele. Lakini sio hilo tu, akasema wabana Allahu ta'ala lahu fil mala'il a'la alfu qasran min nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea majumba 1000 ya ghorofa peponi. Ukiswali swala hii siku ya Ashura, usiku wa mwezi 9 kuamkia mwezi 10, Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma, na Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 ijayo. Lakini pia Allah atakujengea majumba ya ghorofa 1000 peponi kesho siku ya Kiyama. Swali swala hii siku ya Ashura mwezi 9 kuamkia mwezi 10, Ili Mwenyezi Mungu akujalie upate baraka hizo na upate faida hizo inshallah. Na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.